Welcome to Annita Dave TV, shows to keep you entertained. Enjoy and blessed. Home of love.
Annita Dave TV.
Home of love.
Annita Dave TV.
Enjoy and blessed. Woo! Come on in and stay a while. We got a little joy for you. Laugh a little, breathe a little. Home of love, that's true.
Annita Dave TV.
Home of love.
Annita Dave TV.
Enjoy and blessed.
Hello guys, welcome back to Anita YouTube channel. We are enjoying road trip kidogo with my husband. Here my husband.
Yes guys, how are you?
Uh-huh.
I'm hoping muko chonjo. Eh? Kwani kitabu yangu imekuwa kubwa aje?
Si nikukula unakula. Guys, tumesahau kurecord tukianza kukula.
Eh.
But tunakula, kuna chipo masala na kakuku hapa kakuota na mtu kakasoda kake.
Something. Yes. Kuna kasoda. Yes.
Tuna enjoy tu kidogo kidogo.
Yeah, so I think watu wangu wako chonjo.
Wako chojo.
Tuko ka road trip kidogo. Yes, by the way guys, kuna ile kitu ambayo nilikuwa nataka kusema na nitawaambia tu, mnajua mimi si mtu wa kunyamaza. In case unataka ng'ombe. Sasa nimeenda kuona ng'ombe ziko na hapa. Na hizi ng'ombe nimeenda kuona, si kuona ng'ombe, tumeenda kuona majani. Ni one of my fan alibuy ng'ombe, tukampelekea mpaka kwake, kwake home. Sasa akaniambia nimtafutie majani. Majani yenye tumepata, tumeipata na huku ukielekea side za Kandara. So we are on our way to Kandara na tumeenda kuona hiyo majani ndio tuweze kubuy.
Kandara ya Murang'a.
Tupeleke kwa ile ng'ombe ya customer wetu. Na by the way pia nitawaonyesha nini? Anita, channel ni yako. Unajua shida.
Ah, waeleze. Maybe kuna mwenye hakuachia huko kuna
Yeah, kwa this family mkikuja mambo ya farming nitawaonyesha guys. Mkuja mjifunze mambo ya farming manzi. Tafadhali watu wangu, mimi nawaomba kwa heshima. Kwa sababu mimi nimekuja kuona kama kuna kitu inaweza saidia mtu in this world. Ni kufanya ile kitu pia wazazi wetu walikuwa wanafanya.
Yo.
Kama wazazi walikuwa wanatulea, unasikia kuna mtu alikuwa na watoto kama wangapi?
Kama 10.
Watoto kama 10. Na wote wanalewa kwa sababu ya farming.
Hiyo farming.
So ni kumaanisha saa hii na the new modern, mtu akiingia mpande wa farming, onyesha watu the junction here we are heading. Ama pia anyway, sawa. This Kandara way guys.
Not Kandara way.
Hii si bado Kandara.
Bado hatujaingia Kandara.
Ndio hii bado.
Ni
Yes, yeah, hii ni Kandara way. Yeah, so guys, iko hivyo. Na yote ni Yote ni yetu.
Ni yetu. Ana watch. Anaendelea na kuwatch.
Yeah, so bado na watch premiere ya Senior Dave fans pale kwa Senior Dave TV. Lazima naangalia watu wanasemaje. Naenda nikiwatch, nikidrive. And this is wrong man.
Anaenda kiwatch na mimi naenda nikimulisha.
Yeah. Unanilisha. Anasikia vizuri. Guys, mimi napeago chakula kama katoto.
Namulisha sasa akidrive haezi kula. Si nimulishe guys ama? Haezi kula. Kenya anaweza jishikia nikakuku anakula. But kitu kama hii ya kijiko hawezi.
Alafu kuna Fanta hapa naenda nikikunywa.
Tunaenjoy tu tukiona, nikasema nifanye kwa by the way, unajua Senior amekaa sana kwa hii channel.
Hello. Sawa sawa, tukwite muno. Nakuja, nakuja, niko nakuja, nakuja, nakuja kabisa. So guys, vile mnasikia tukisema iko hivyo. This is the journey. Na tunaenda kuona hiyo majani ya ng'ombe guys. Tununue tupeleke pale.
Okay.
Ukulima ndio kila kitu my friend.
Yaani uchafu. Uchafu ndio pesa.
Baby, si unipe kuku.
Nikupe.
Oh my God. Ati
Guys, nilikuwa nasema
na wale amoragia ningeni muthewe.
Guys, nilikuwa nasema hii barabara imeharibika. Msijali kutigika. Guys, nilikuwa nasema Senior amekaa sana kuingia hapa. So nikasema leo niwarekodie what I'm doing today ama what we are doing today. So tunakula tukienda kuona hiyo majani ya fan wetu. Tumpeleke kwa ng'ombe zake.
Yeah, so guys, pia tukiongea ni poa kwa update mafans ya kwamba wasisahau pia tuko na manguruwe zenye tunauza.
By the way.
By the way, unaona na si mchezo, unajua mafans wangu ni kwa mnanisikiza sometimes. Kwa sababu ukinisikiza mimi siwezi nikakutupa. Sasa kama unahitaji nguruwe, tunakutafutia nguruwe. Kama unataka kujenga kuanza hiyo ukulima na uko pahali home unajua kuna space. Oh, thank you.
Welcome.
Aha.
Ama kwanza table manners.
Yes. Yes.
Wengine wataanza kuuliza Cynthia kwa wapi.
Mwambie ako shule.
Leo ni Friday, ako shule. So, labda Sunday mkiona ile najua maybe nikiwa si huko sana busy Sunday tutampeleka mahali kama kawa, si ndio? Na maybe mtamuona. Ndio. But hiyo mtaionea kwa Days Family, si hapa. Mimi sitaki channel yangu ikae dormant sana. So nakaa nikifanya tu vlog isikae dormant.
Yes.
Hii kuku hapa inakuwa tamu.
Zinaitwa broilers. So guys, I was saying something.
Yeah.
Na ni poa mafans mnisikize. Saa hii inafaa turudi kwa ukulima. Turudi pale ukulimani guys. Tulime kama majani, kama hii ni majani. Na by the way tumekuja pia huku, najua Mungu atasaidia tutapata. So what am
Kama hizi ni maziwa. Si unaona huyu ni mkulima?
Huyu ni mkulima. Na hii ni maziwa. Eh?
Hii ni maziwa amebeba na hizi mitungi.
Huyu saa hii ukisimama hapo anaweza akakwambia utamu wa maziwa.
muulize, Aki.
So kama kwenu kuna ka space na hiyo mom umekuwa ukimtumia pesa sana. Umekuwa ukimtumia pesa sana. Hii mom, buy hii kila siku, mubaie ng'ombe mbili za kukamua. Then muache hivyo. Hatawahi kublame unless akuwe yeye ni lazy.
Hataki kulima.
Hawezi kulea akuwe yeye ni lazy. Ama pia ikuwe miaka imesonga sana. But kama miaka haijasonga sana, unaona your mom ako na energy. Please, mimi nawaambia na advice. You need to buy a cow.
Yeah.
You need to buy a cow. Na unahitaji kubuy ng'ombe. Wekee your mom pale. Majani tutamsaidia kutafuta huku field. Mimi nitakutafutia ng'ombe mzuri ya maziwa.
Kama fan mwenye tumeenda kuchukulia majani, ng'ombe zake ndio zinaku.
kama Na pia hata tukifika unikumbushe pia turekodi ile nikionyesha zile ng'ombe, waone venye nimeziangalia. Yeah? Waone ile kitu ambayo nimeziangalia pale. Na hiyo guys, itakusaidia wewe kama mkulima, wewe kama mtu mwenye unataka kuanza ukulima. Your mama hutakuwa unamtumia 200, thao 2 kila saa. Utakuwa unafanya nini? Hata ni atakuwa anakupea ile kitu ambayo anawe. Na hii nilikuja kupenda ukulima wakati nilitembelea mother in law. Nikapata amesomesha hawa watoto na ng'ombe. Pia mimi nikatamani. Mpaka venye mliona forex isipokuwa ni venye nilifanyiwa ile kitu. Nilienda pale nikabuy ng'ombe. Mbona sikuenda kujenga nyumba na huko? Eh? Pale home nikasema wacha ni invest na
ng'ombe.
And that is
By the way, hata hatujaionyesha home. Tutawaonyesha saa hii venye kuko.
Waone tunajaribu kung'ang'ana. Pia unasahau kunipea kuku. Unataka nishibe mapema?
Ah ah. Mtu na record lakini nitakupea. Tunakupea babe.
Ona.
Mafuta. Unajua tunapika.
Yeah, so guys,
Sijui kama Cut guys, alafu niwaonyeshe kwenye tumeenda kuona majani. Sawa.
Tutacut kwanza. Alafu tukishafika tukiona hiyo majani
Tutaonyesha.
ikitufurahisha, tuta purchase and then from there tujue venye itafika
kwa huyu fan wetu.
kwa huyu fan wetu ambaye ameamua kukuwa mkulima wa ng'ombe. Yeah, then from there guys, tunaweza fika home. I record a video nikionyesha how our area is
look like.
Is looking like. Na kila kitu itakuwa chonjo, si ndio?
Yeah.
Yes guys, tuko pamoja na wapenda na wadhamini. Nasema msubscribe kwa hii channel ya Annita Dave. Msubscribe guys, afike 200K.
Tumfikie.
Unifikie. Yes, na kila kitu itakuwa chonjo, si ndio?
itakuwa Guys, tupatane tukifika kwa majani.
Majani.
We love you.
We are driving.
Yeah.
Yeah. Senior David, Annita Dave, Baby Cynthia, hii ni familia ya upendo. Asubuhi naona tabasamu lako mpenzi. Annita Dave, wewe ni baraka kwangu kweli. Baby Cynthia
Guys, vile mnasikia tukisema, this now is the place kwenye majani iko, majani ya ng'ombe iko huku, as you can see. Ni mingi sana guys.
Tukapewa bebe.
Mpaka bebe ni mingi hapa. Hata by the way ukitaka kununua bebe unakujia mahindi that is.
By the way tupigie
Eh? Unapiga tu simu, utaona.
Nimekuja
So guys, this is the place. Eh? Hapa ukiangalia ni upande fulani lakini hatutasema ni wapi. Sitaki kuchukua wadada hapa, ni mkulima number one. Ni ametupea hii mahindi na sijamuomba ruhusa ya kumweka kwa kamera, so siwezi nikamuweka. Yeah, so guys, vile nimewaambia, mi nataka watu wakuwe wakulima. Mnaona? This is now the place. You can see guys. Eh? See the place. Wow. So my fans, mi nimewaambia tuanze ukulima. Muanze ukulima bila mchezo. Tuanze ukulima watu wangu. Hebu ona. Hii ni mahindi. Hii mahindi mnaona hapa imetoka hapa ikaenda mpaka ile ng'ambo ingine iko huko. Sina ona majani. Hii yote ni napier grass. Hii yote ni napier grass guys. This is the napier grass. Hii ni napier grass. Kwa wale watu wanajua napier grass. That is napier grass guys. So yes. Hiyo ni kidogo bana, mjaze gari. Mjaze gari. Hey. Mzee hana shida. Eh?
Hebu ona nani anatoshana hivi?
Yeah.
Unaona?
Yes.
Kuja uone mimi wanaweza ona ni kama ina mbembe.
Eh, auntie.
Sio?
Mafansi wangu walikuwa wanauliza aje? Sasa wakisema wanataka kufuga mifugo sasa watakuwa wanatoa majani wapi? Si majani huku ni mingi Eh?
sana. Majani mingi.
Eh.
Ukiangalia mpaka kule ng'ambo Kunaonekana kuko na mingi sana.
bado iko.
Hata mahindi unaona.
Hata mahindi wakitaka wakujie.
Ni kweli.
Watupigie simu direct sasa.
Yes. Wacha niende nione sasa. So guys, as you can see ama vile Anita anasema mambo itakuwa ni mwecheche.
Mwecheche.
Welcome to Annita Dave TV, shows to keep you entertained. Enjoy and blessed, home of love.
Annita Dave TV.